Mimi naamini ilani ni moja, lakini pili, kiongozi unatakiwa ujiongeze, utueleze kama kiongozi ubunifu wako wewe nje ya ilani ni upi? Kwa sababu sisi tuna changamoto, ilani ni ya kitaifa, sisi tuna changamoto. Kwa mfano michezo, tunaongelea michezo hapa. Mimi nilipoona kuna ombwe la michezo niliamua kuanzisha kombe. Na tuna ombwe kweli, hatuna timu ya ligi kuu mpaka sasa hivi. Mnaelewa nyinyi? Lazima Iringa watu wawe na burudani, wana michezo waendelee kufurahi. Michezo ni uchumi, michezo ni afya, michezo ni ajira. Lazima tuwe na timu ya ligi kuu. Najua kuna mitazamo miwili ya kuendeleza michezo. Kuna wale wanaoamini timu ya Lipuli tuifufue. Mimi nawaunga mkono na nitaendelea kuwaunga mkono. Lakini kuna wale wanaoamini kwamba lazima tuwe na timu, mfumo wa kuuziana timu upo, zipo timu za ligi daraja la kwanza hapo, tukanunue. Pia naunga mkono. Kwa hiyo eneo la ubunifu ninalosema, si lazima kila kitu kiandikwe kwenye ilani ndio utekeleze. Ilani inatekelezwa yote. Wale walioajiriwa halmashauri manispaa pale, kuanzia katibu tawala, makatibu tawala, wakurugenzi, maafisa mbalimbali, wote wanafanya kazi ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wote. Hakuna asiyejua hilo.